Nia yenu huwa sio kurekodi kwa ajili ya nini, ni mkatafute shida shida humo. Yaani unajua sisi Wakurya zamani tatizo. Kwa hiyo hata baba yako alikuwa kama anakunywa pombe. Hawa jamaa polisi wa Tanzania wao badala waepushe matatizo, wao wanatafutia raia matatizo. Mimi nimekuja kuwaomba na Watanzania wote tujiandae. Leo nazungumza Rorya. Nyie mna vinasaba na mpigania uhuru na mpigania haki wa watu weusi wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Hapa Rorya wanapaswa kutoka watu majasiri ambao wana emulate, kwa kizungu wanasema wana emulate siasa za Raila, siasa za kutaka maendeleo ya watu, siasa za kutaka uhuru wa watu. Raila maisha yake yote ameyatumia na ujana wake wote katika kupigania watu wa Kenya wawe na uhuru na waheshimike. Ndio maana leo Kenya ambayo tunaizidi kila aina ya rasilimali, pamoja mimi najua mapungufu yaliyoko Kenya, ufisadi si nini, lakini ukiangalia rasilimali zao, ukaangalia aina ya elimu wanayopata watoto wao, ukaangalia maendeleo na uchumi wao, ukalinganisha na sisi, nchi pekee duniani yenye Tanzanite, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye dunia hii, nchi yenye almasi, makaa ya mawe, chuma, mlima mrefu kuliko yote Afrika, mbuga kubwa kuliko zote duniani, ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ukiangalia watoto wake na ukalinganisha na Kenya ambayo haina rasilimali za kujilinganisha na sisi, bado tuko nyuma sana. Nasema uongo? Nasema uongo? Siasa zetu sio siasa zinazotoa matumaini kwa watu wetu kwamba kuna kesho iliyo bora. Ni siasa zinazojenga hofu. Kila kunako kucha tunasema afadhali ya jana. Tunaelekezwa kwenye hofu, nchi inaelekea kudumbukia kwenye shimo. Ukimismanage siasa, ukicheza na siasa za nchi, unaweza kupasua nchi vipande vipande. Na dunia hii mifano ni mingi. Ukianzia zama za zamani, vita kuu ya pili ya dunia ilisababishwa na Adolf Hitler kwa sababu za siasa za Adolf Hitler. Akaingiza Ujerumani kwenye mpasuko na mapigano ya muda mrefu ambayo yaliua mamilioni ya watu. Lakini vile vile Adolf Hitler alipoingia madarakani aliua wa Jewish milioni 6 kwenye torture chambers, watu milioni 6 wanawekwa kwenye tanuru linalochomwa na gesi, wanaunguzwa moto mpaka wanakuwa mkaa. Siasa ndio inapiganisha dunia. Watu wanakufa kwa sababu ya siasa, lakini hatuwezi kuacha siasa kwa sababu siasa ndio maisha yetu. Ndio maana wengine tuko mstari wa mbele kuhakikisha tunajenga siasa bora itakayojenga mustakabali wa maisha ya watoto wenu. Nimemsikia Lazaro Kitori anazungumza hapa kuhusu Rorya kukosa maji. Rorya ina ukubwa wa kilomita za mraba 9,430 na kitu. Nchi ya Lebanon, wangapi mnaisikia Lebanon? Lebanon, wangapi mnaisikia Lebanon?
Lebanoni ina ukubwa wa kilomita za mraba 10,000. Maana yake Rorya inazidiwa na Lebanoni kwa square kilomita 600. Yaani ukichukua kata moja kutoka Tarime ukaiongeza Rorya, Rorya itakuwa kubwa kuliko nchi ya Lebanoni. Si mnaisikia Lebanoni kila siku inapigana na Israeli, si nini nini hiyo? Hiyo hiyo mnayoisikia kwenye DW. Ina watu milioni 5,900,000 na kitu. Rorya ina watu wasiozidi 200,000. Nchi ya Gambia, wangapi mnaijua Gambia? Ina kilomita za mraba 9,700 na kitu. Kwa Rorya inazidiwa na Gambia kwa kilomita za mraba 300 na kitu. Wangapi mnaijua nchi ya Jamaika anakotoka Bob Marley ambaye tumecheza wimbo wake wa One Love? Jamaika ina ukubwa wa kilomita za mraba 10,300 na kitu, inaizidi Rorya kwa kilomita za mraba kama 900 hivi. Kwa nini nayasema haya? Nataka niwaeleze ukubwa wa Rorya na potential tulionayo na namna tunavyoteseka. Nchi hii, yani hii wilaya ni kubwa kuliko baadhi ya nchi duniani. Rorya tumeambiwa hapa ukubwa huu wa saizi ya Rorya, 77% ni maji, 23% ndio nchi kavu. Maana yake Rorya ni maji tupu. Alafu watu wa Rorya hawana maji miaka 65 baada ya uhuru wa nchi hii. Tunazungumza Rorya, basi tuseme kwingine labda Ingilichini, si wapi ni mbali. Tunazungumza Shirati ambapo unatembea nusu kilometa uko ziwani. Kila siku tukija Rorya tunazungumza kuhusu maji. Kila siku tukija Rorya tunaambiwa hii barabara tangu nikiwa diwani mwaka 2009 nikaenda nikawa mbunge mwaka 2015, leo ni mwaka 2026. Barabara ya kutoka Ingirichini kuja Rorya Shirati haijawahi kuwekewa lami. Ile iliyowekwa kuunganishwa ilishabomoka. Sasa itabidi warudi tena kujenga ile ili waje kuanza kujenga hii, kwa sababu ile ilishabomoka pale. Hivi mnanielewa vizuri? Mwanafalsafa Albert Einstein anasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani huenda wazimu ni kufanya jambo kwa njia zile zile na fikra zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni uenda wazimu. Na Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili timamu na mimi nina akili timamu. Hiyo hapo unaona ni spika, alafu mimi nakwambia hiyo ni gari, alafu wewe unakubaliana na mimi, ninakudharau. CCM wanawafanyeni nyie wajinga. Ndio maana wanakuja hiyo barabara aliahidi Mkapa wakati wa kampeni kwamba barabara ya Rorya itawekewa lami. Uongo kweli? Akaja akapiga miaka 10 alishakufa, watu wamesahau. Akaja Kikwete akaahidi hiyo barabara itawekewa lami, akaja akapiga miaka yake 10 akaondoka, haijawahi kuwekewa lami. Akaja Magufuli mkaambia itawekewa lami, mpaka leo.
Amekuja na huyu mama, najua hata kampeni ya kuja kufanya hapa, uongo kweli? Kwa sababu anafanya kampeni na nani? Alianza kupora mchakato wa ndani ya chama chake mwenyewe. Hawakufuata utaratibu wa uteuzi wa ndani ya CCM. Baadaye akaona, nimefanikiwa kupora ndani ya CCM, nimezuia mtu yoyote anayeweza kugombea na mimi, huku nje nitakutana na Lissu. Akamkamata Lissu akaweka ndani, akamfungulia kesi ya uhaini. Baadaye Mpina akachoropoka kutoka CCM akaenda chama ambacho hata hakina watu, naye akamuondoa. Ulishawahi kuona wapi mtu anarudisha tume fomu? Tume inafunga milango, inasema hatutaki fomu yako, hatutaki. Tume wanakimbia, hawataki fomu ya mgombea. Alafu watu wazima mnataka tuje tuzungumze huu ujinga, mnatutisha, mnatutisha kwamba tuwaambie huu upumbavu kwamba ni jambo la kawaida. Sisi wengine tumesema, tutasema ukweli. Fanyeni mnachotaka, kama mnaweza fanyeni mnachotaka. Nchi hii ni ya kwetu, tutaitetea kwa damu, kwa tone la mwisho la damu ya mwili wetu, tunatetea nchi yetu. Fanyeni mnachofikiri mnaweza kufanya. Hakuna atakayeishi milele hapa duniani. Nchi ni ya kwetu, na hicho ndicho nimekuja kuambia kwamba lazima muwe majasiri kutetea nchi yetu. Umefika wakati wa kukataa upuzi, na msitegemee Watanzania, msitegemee Wanarorya, msitegemee kwamba Mungu atashuka aje kuwateteeni nyie. Mungu amewapa akili, amewapa macho, amewapa mapua, amewapa mdomo, ili mtumie hivi vitu kuhakikisha mnanyosha mambo. Watu weusi kule Marekani wakati wanapigania uhuru wao, jana nilimkoti mtu anaitwa Frederick Douglass, alisema power concedes nothing without a demand. It never did, it never will. Mamlaka hayajawahi kuachia jambo lolote bila kulidai, haijawahi kutokea, haitawahi kutokea. Mkisema tumwachie Mungu, msifikiri watawaachieni nyie mpate shule nzuri kwa ajili ya watoto wenu. Watasomesha watoto. Ukisema tumwachie Mungu, Kikwete atasomesha mtoto wake, atakuja atakuwa rais. Mjukuu wa Kikwete atakuja atakuwa rais. Yule mtoto wa Kikwete atakayezaa na yeye kitukuu chake atakuwa rais. Wa kwako atabaki anaendesha bodaboda na kuvuta kokoro. Usitegemee kumwachia Mungu kusababisha mtoto wako asome shule nzuri. Lazima tudimandi elimu bora kwa ajili ya watoto wetu. Lazima, lazima. Kenya hawajafika pale kwa kusema tumwachie Mungu. Nasema uongo? Walipata katiba kwa kusema tumwachie Mungu pale? Hamjui kwamba Raila alifungwa kwa kupigania katiba? Raila huyu mnayemcheza, nilikuwa nakuja hapa nasikia nyimbo za Raila, alikuwa mwanaume ambaye alisimama katikati ya vitisho vya kina Nicholas Biwott wa kina Moi, akasema kwa ajili ya watu wangu niko tayari kwa lolote. Leo Kenya ikapata katiba. Power concedes nothing without a demand. Na sisi tumeamua kuwa chama cha upinzani cha ukweli, sio chama cha upinzani cha mzaha. Lissu ambaye ni kiongozi wetu leo yuko ndani mwaka mmoja na miezi 4, hana kosa lolote. Ni kwa sababu anataka mtoto wa Shirati apate maji, alale pazuri, atibiwe, mama yake akienda kujifungua afanyiwe operation kama vile ambavyo mtoto wa Samia anavyoweza kufanyiwa operation kwenye hospitali nzuri, kwa sababu rasilimali za kufanya hivyo tunazo, na sio za Samia na familia yake, ni za kwetu wote. Lissu yuko ndani kwa sababu anataka utembee kwenye barabara nzuri, uwe na kazi ya kufanya, usiwe kijana unayekaa kwenye vijiwe.
Wakati utajiri wa nchi yetu unapokwa, madini ya nchi yetu yanasafirishwa, Lissu yuko ndani kwa ajili yako. Lissu leo akiamua kupiga magoti, hata sio kupiga magoti, akimwambia huyu mama nimekubaliana na chochote unachotaka, bali kumwambia huyu mama kwamba mimi niko tayari, kesho atakuwa bilionea, atakuwa na pesa anazotaka. Uongo kweli? Yuko ndani kwa sababu ameweka msimamo wa kutaka tuwe na chaguzi, tuwe na katiba, tuwe na uchaguzi ambao Wanarorya mkiamua kwamba tunayetaka akatuwakilishe ni Heche, awe Heche. Mkisema Heche kapumzike nyumbani, Heche aende kupumzika nyumbani. Kuna kosa gani katika hilo? Kutaka wananchi muwe na nguvu za kuamua nani awe kiongozi wenu. Kuna kosa gani katika hilo? Kuna kosa gani katika hilo? Madhara ya kuwa na viongozi wasiochaguliwa na wananchi ni kwamba hawawezi kuwasikilizeni nyie. Watafanya yale wanayoyataka wao, sio mnachokitaka nyie. Ndio maana nchi hii, jana nilikuwa Tarime, eneo la Tarime peke yake wametekwa watu 24, na nimefika hapa nikapewa na kimemo. Sijui kama ni huyu tu peke yake ametekwa Rorya. Nimeletewa kimemo kinaitwa Dennis Waliko, mtoto wa mwenyekiti wa CCM kata ya Mkoma, naye alitekwa. Nasema uongo? Wangapi wanajua hili jambo? Wanaojua ni wangapi? Nimeletewa hapa. Kuna mtu anaitwa James Shije, Green Daudi Agutu. Hawa ni watu watatu wametekwa hapa Rorya. Sasa ndugu zangu, ukisoma katiba yetu ibara ya 13 inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Sasa tunapozungumza leo, mtu anatekwa, wewe piga picha hiyo, unaenda nyumbani kwenu unakuta mdogo wako au baba yako au mke wako hayupo, mtu mzima mwenye akili timamu. Pale Tarime ametekwa mtu anaitwa Sinda Geteba, alikuwa mgombea udiwani wa CCM kata ya Sirari, amechukuliwa mchana, familia yake inajua, imetaja mpaka mtu aliyemchukua. Mwaka mmoja leo hajulikani alipo. Amechukuliwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM anaitwa Daniel Chonchori, alikuwa mfanyabiashara mkubwa tu. Miaka miwili leo familia yake haijui alipo. Amechukuliwa mtu anaitwa Caesar Kiheta, alikuwa diwani wa CCM. Ukiacha na wengine na wengine, akiwemo Tol ambaye alikuwa msaidizi wetu, msaidizi wangu kama huyu bwana. Miaka miwili, miaka mitatu, unaenda nyumbani, mtu mzima ambaye anajua kwake, leo miaka miwili hajulikani alipo, familia yake haijui izike mti, izike nguo zake, walie kilio, amekufa, yuko. Unaacha familia kwenye matatizo makubwa, na unaambiwa serikali ipo. Hakuna hata siku moja tamko lolote limetoka la huyu mama kulaani utekaji kwenye nchi hii. Amechukuliwa Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM taifa. Sasa mimi nikizungumza hapa, wewe Rorya unaweza ukasema ah, huyo ni Polepole, sio ndugu yangu, yani nihusu nini? Huyo aliyetekwa ni Chonchori wa Tarime, mimi hayatanifikia.
Oh, huyo ni mwanasiasa, mimi sio mwanasiasa, yanihusu. Kuna quotation muhimu sana ambayo Chadema huwa tunaitumia, ambayo tuliisema utekaji ulipoanza, tukimtahadharisha wakati huo Humphrey Polepole alikuwa akiwa kwenye madaraka. Huyu Humphrey Polepole wakati wakiwa na Magufuli kwenye madaraka, Magufuli ambaye alikuwa anapita mpaka majani yanatikisika, udongo unatetemeka, unajua Magufuli amepita hapo. Nasema uongo? Kwa utisho aliokuwa nao Humphrey Polepole wakati huo tunalalamikia watu wametekwa kina Beni Saanane. Humphrey Polepole anasema vyeite. Tukamwambia, ndugu yangu, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Kitisho chochote dhidi ya haki popote ni kitisho cha haki, cha kupoka haki pote duniani. Ukiona haki inapokwa Tanzania, usifikiri itaishia Tanzania. Ndio maana watu wengine wakiona mtu anaua watu ili aingie madarakani, wanatoa matamko kulaani mauaji yaliyotokea Tanzania. Wanajua tukiruhusu yakatokea Tanzania, kesho yatakuwa Rwanda, kesho kutwa yatakuwa Burundi, duniani kote yataenea, kwa sababu kuna kitu kinaitwa precedence. Una mtu anaiga mfano kwamba yalitokea Tanzania, mbona hayakufanyiwa chochote? Sasa wakati ule Polepole aliamini, mimi nitafanywa nini? Mimi katibu mwenezi wa CCM chini ya Magufuli, baadaye akawa mkuu wa wilaya, baadaye chini ya huyu mama akamteua kuwa balozi. Balozi maana yake ni mwakilishi namba moja wa rais. Baadaye rais awe India, awe Kenya, au kuwakilisha nchi yetu. Haiwezekani rais sio omniscient kama Mungu ambaye yuko everywhere. Wakati huo Mungu yuko Ulaya, wakati huo yuko Tanzania, wakati huo yuko Kenya, wakati Mungu yuko kila sehemu, si ndio? Kwa hiyo rais hawezi kuwa omniscient kama Mungu. Anateua mtu mmoja kwa niaba yake, na huyo mtu anafanyiwa kitu kinaitwa vetting. Vyombo vya usalama vinakukagua, vinasema kweli huyu anatosha kwa niaba ya nchi yetu. Polepole amekuwa balozi wa Tanzania Cuba, amekuwa balozi wa Tanzania Malawi kwa niaba ya rais. Ametekwa. Mpaka leo hujawahi kusikia hata kauli moja ya huyo mtu aliyemteua kwenda kumwakilisha kuhusu utekwaji wake. Rorya, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, mkisikia watu wanatekwa msikubali. Mkisikia kitisho popote, unganisheni nguvu, tukemee mambo haya, kwa sababu ukiona Heche yuko salama, ujue wewe hauko salama. Ndio maana Marekani wanasema I am my brother's keeper, mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu. Ukiona mtu mwenzako anaumizwa, hiyo ni vita yako. Ndio maana Marekani alipouawa yule George Floyd kule Marekani, nchi nzima iliandamana, wanasema Black Lives Matter. Hamkusikia hilo jambo? Kwa sababu hawataki ikimtokea George Floyd wakanyamaza, kesho itakuwa kwako, kesho kutwa kwa mwingine. Sasa watu wa Rorya, tumekuja kwenu kuzungumza mambo mawili ambayo ni ya muhimu, ambayo napaswa kuyaeleza. Jambo la kwanza, tunataka mwenyekiti wetu Tundu Lissu aachiwe. Tunataka mwenyekiti wetu Tundu Lissu aachiwe bila masharti. La pili, tunataka katiba mpya ambayo itakuwa chanzo cha kuleta matumaini kwenu, kuhakikisha rasilimali nyingi tulizonazo zinatumika kwa ajili ya kutuendeleza. Hiki kilio ambacho tumelia kwa miaka mingi, kwa miaka 65 ya utawala wa hovyo, hatuwezi kukitatua tukiwa chini ya katiba hii. Kwa tumekuja kwenu kuomba mtuunge mkono. Na leo nimesikia huyu mama ameunda tume, alishaiunda of course, na leo sijui ndo alikuwa anaiapisha, sijui ni nini, tume ya kuchunguza Kwamba inakwenda kuchunguza waliochochea. Anasema ni tume ya kwenda kuchunguza waliochochea na waliotoa, si waliofadhili, si waliofanya nini, yale yaliyojitokeza tarehe 29. Sasa ndugu zangu, nchi hii kumekuwa na kilio kuhusu uchaguzi tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Ni uongo? Ni kweli? Miaka yote hakuna wakati ambao uchaguzi umefanyika watu wasilalamike kuhusu faulu za kwenye uchaguzi. Nasema uongo? Hakuna siku ambayo uchaguzi umefanyika watu wakashinda uchaguzi kwa sababu wananchi wamewachagua. Mimi nimewahi kuwa mbunge, mimi nimekuwa diwani, lakini nimekuwa diwani na mbunge, watu walikufa mpaka mimi kutangazwa. Yaani nimeshinda, wananchi wamenichagua, lakini kutangaza hayo matokeo ilibidi iwe vita ndio mimi nitangaze. Wananchi wa Tanzania wamekufa kwa maelfu kwenye matukio ya kiuchaguzi. Uchaguzi ambao katiba yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka, unapaswa kuwa a noble thing, a peaceful thing, a peaceful occasion. Tukio la amani, tukio la haki, tukio la uwazi. Kwamba tumekuja tumesimama hapa, John Heche anagombea na mwenyekiti Ngoto. Mwenyekiti Ngoto kura zake ni nyingi kuliko za kwangu, nampa mkono namwambia we live to fight another day, tukutane baada ya miaka 5. Ndio uchaguzi unapaswa kuwa. Kama uchaguzi mlioona wa Chadema uliofanywa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka jana kutuingiza mimi na Lissu madarakani. Nchi nzima ilikuwa inaona. Uongo kweli? Kura moja moja ikahesabiwa. Kuna sisimizi alikufa pale Mlimani City. Tulitoka tukashikana mkono na timu mpya imeingia madarakani na inapiga kazi pamoja na kumkamata mwenyekiti wetu. Ndio uchaguzi tunaotaka. Miaka yote uchaguzi umekuwa watu wanakufa. Sasa leo tumelia kuhusu mabadiliko ya kiuchaguzi. Huyu mama alipoingia madarakani akamkamata mwenyekiti wetu Mbowe, akampa kesi ya ugaidi, akakaa naye miezi 8, baadaye akaja akamwachia. Wakasema tufanye maridhiano. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu 5 peke yake walioteuliwa na chama chetu kuwa kwenye ile timu. Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote, najua. Tangu siku ya kwanza tulipoingia, tumetoka Ikulu, tumemaliza miezi 2, tulipoenda kikao cha pili nikamwambia mwenyekiti, huu ni uongo, hii ni danganya toto. Wakatukalisha mle mwaka mzima wanatuzungumzisha. Mwisho wa siku wakavunja maridhiano, tukasema twende kwenye uchaguzi sasa wa serikali za mitaa. Tukaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Nini kilitokea? Watu wa Chadema wote wakaambiwa hawajui kusoma na kwamba wanaojua ni CCM tu ambao tumesoma nao, kama huko Michire shule ya msingi na yeye umesoma naye Michire shule ya msingi, kwa sababu tu yuko CCM yeye anajua kusoma, wewe ukiwa Chadema kichwa chako kinafuta maandishi yote, huwezi kusoma na kuandika. Mpaka mwalimu mstaafu, mwalimu mkuu akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Darasa la 7 wa CCM anajua kusoma na kuandika. Tulipoona yale tukasema sisi hatuwezi kupeleka watu kwenye uchaguzi ambao tunaelewa matokeo yake, kwamba watu watauawa, watu wataumizwa, watu watatekwa, watu watafanyiwa madhira kwa sababu ya uchaguzi. Tukakataa. Kiongozi wetu Lissu na mkutano mkuu wa chama chetu ukasema no reform. Huyu mama akajipitisha mwenyewe ndani ya CCM, akatoka ndani ya CCM, akaja akakamata Lissu akamweka ndani, akamaliza na Lissu, akamuondoa Mpina, akamaliza, akaenda kwenye hicho kinachoitwa uchafuzi peke yake. Mwisho yake wakaua watu kwa maelfu. Pale Mwanza Watoto wadogo wakiwa wanaangalia mpira kwenye banda la mpira, wamefuatwa wakalazwa chini. Duniani kote, hata kama mtu ni mhalifu, wa askari wanapaswa kujua na wanajeshi wanajua, mtu akiwa anakukimbia amekupa mgongo, huwezi kumpiga risasi. Unapaswa walau kushuti mtu ambaye amekuangalia. Utakuwa na justification ya kusema huyu alikuwa anakuja kwangu, angeniumiza, angeninyang'anya silaha, angeweza kuniua. Lakini mtu anakimbia kama yule mama wa Arusha amepigwa risasi anakimbia, CNN ilionyesha. Watoto wadogo wamelazwa chini, ina maana wamesalenda. Hata mateka wa kivita, ukienda jeshini, mzee wetu nani Kichinda ni mwanajeshi mstaafu, anajua walipokuwa wanawateka watu walipoenda Uganda, umeteka adui wa nchi nyingine, ameisha salenda, huwezi kumuua, huwezi kumuua. Fikiria Watanzania wamelala chini, wakawamiminia risasi wakawaua watoto wadogo. Watu wamefuatwa majumbani kwao, wameuawa. Unategemea baada ya yale yaliyojitokeza, huyu mama aelewe kwamba tumeingia kwenye matatizo, tutafute suluhu ya kudumu ya haya matatizo. Bado ametoka pale, anakamata viongozi wa Chadema, amewabambikizia kesi tena watu 64, kesi za ugaidi. Wanajaribu kuvuruga chama chetu. Akaunda tume ya Chande, tukasema haiwezekani, mtuhumiwa ajichunguze mwenyewe. Serikali ya Samia ndiyo inayotuhumiwa kwa yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10. Uongo kweli? Wangapi wanasema serikali hiyo ndio inatuhumiwa? Nyosha mkono. Tume ya Chande. Tume ya Chande ikaja na mapendekezo, inasema eti watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Ni mimi nasema au ni Chande alisema? Tume ya Chande ikasema watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu za kishirikina, wanatekwa kwa sababu za kibiashara, wanatekwa kwa sababu za mapenzi. Tukamuuliza Humphrey Polepole wa CCM alitekwa kwa sababu ya mapenzi ya nani na nani? Mdude Nyagali wa Chadema alitekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Deusdedith Soka, mwenyekiti wetu wa vijana mkoa wa Temeke, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Bwana Kipanya aliyekuwa kiongozi wetu kule Rukwa, aliyepiga picha ya msafara wa Rais Samia ukiwa na zaidi ya magari 300, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Au kwa sababu ya ushirikina gani? Au kwa sababu ya biashara gani? Hawakutupa majibu. Sasa leo inaundwa tume nyingine ambayo eti inakuja kuchunguza sio walioua. Yaani hiyo tume haijapewa hadidu za rejea kusema nani aliyeagiza kuua, nani aliyetoa amri, nani aliyeruhusu bunduki zitoke, nani aliye... Hawajachunguza hayo. Wanaambiwa wachunguze eti waliochochea, si waliofanya nini. Haya mambo haya, malalamiko ya kuhusu uchaguzi yapo tangu 92. Kuna mtu hajui hilo? Kuna Mtanzania hajui hilo? Sasa unapokwenda kuchunguza, wakati tume inayokuongoza ni inayosema kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, utapata ukweli? Hivi mnanielewa nyie? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, ukijenga msingi wa tope alafu ukachukua nyumba ya ghorofa kama ile ukaweka juu, itasimama hapa? Rorya anawauliza, ukichukua msingi wa tope ukaweka chini alafu ukaweka ghorofa hapo bila nondo, hiyo nyumba itasimama? Hiyo nyumba itaanguka chini. Uongo kweli? Na italeta madhara. Kama wewe tume iliyokujengea msingi ni ya Chande, Inavyosema, kwanza aliyeiunda mwenyewe anapaswa yeye ndiye achunguzwe na serikali yake, lakini yeye akaunda bila kushirikisha watu, bila kushirikisha watu wengine wote, akaunda hiyo tume. Tume yenyewe hiyo ya Chande inakuja na ripoti inasema, tena ripoti hatujaiona, taarifa tu. Ripoti alisema ni ya kwake mwenyewe, kwa hiyo hakuna anayejua nini kiko ndani ya ripoti hiyo. Hiyo taarifa inasema wanatekwa kwa sababu ya mapenzi. Sasa kama Chande alishasema watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, hii tume hii anayoiunda huyu mama itapata ukweli? Kwa sababu tangu mwanzo msingi wenyewe umejengwa wa tope, unasema ujenge nyumba ya ghorofa. Sisi Chadema tulishasema hatukubaliani na hiyo tume, na tulianza na tume ya Chande, na tunasema na hii tume hatukubaliani nayo, na matokeo yake yote ni feki. Wangapi mnatunga mkono kwenye hilo? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nimesoma taarifa. Kuna chama kimoja cha upinzani kutoka Namibia kimetoa statement. Kuna chama kingine, vyama viwili, taarifa mbili za watu wa Namibia wakimtaka jaji wao ajitoe kwa sababu wanasema huwezi kwenda kwenye tume ambaye anayeiunda ndiye anatumiwa, huwezi kupata ukweli. Tutaizungumza katika hatua za baadaye. Lakini hebu jiulize, hivi unawezaje kwenda kuchukua jaji Uganda ambako Museveni amekuwa kama Nkurunziza, yuko madarakani miaka 47. Museveni ndio mkuu wa Nkurunziza, ana miaka 80 si 90, ameng'ang'ania madarakani, anashikiliwa mkono, anaenda hivi kukaa kwenye kiti. Uganda ambayo ina tume ya ina mahakama ya hovyo. Mpinzani mkuu wa Museveni amekimbia nchi, Bobi Wine. Mzee Kizza Besigye yuko ndani, anaelekea kufa leo ni miaka 2, yuko ndani, hali yake ni mbaya kwa sababu ya majaji na mahakama ya hovyo ya Uganda. Alafu eti unaenda kuchukua jaji kutoka Uganda, anakupa Museveni eti aje kuchunguza hapa Tanzania. Wameogopa hata kwenda Kenya hapo, kwa sababu Kenya jaji angeonekana huyu ni nani na angefanyiwa scrutiny. Nani atakubaliana na ushenzi huo? Nyie mnakubaliana na hayo? Yaani jaji achukuliwa Uganda, maana yake wanataka kutengeneza wanatengeneza impression kwenye jumuiya za kimataifa, Commonwealth, ICC, kwamba tumeshaanza kujichunguza na tumehusianisha na watu wa kimataifa. Watu wa kimataifa ni hao wa Uganda ambao mtoto wa Museveni ndio ana control mahakama, anaiambia funga huyo, huyo usifunge, huyu mkamate, huyu. Watanzania mko tayari kwa hilo? Mimi siko tayari. Sio, tuko tayari. Chama chetu kishatoa msimamo kwamba hiyo tume ya Chande yenyewe iliyojenga msingi haikubaliki, iliteuliwa na mtu ambaye hakubaliki. Kwa hiyo huwezi leo kuja kujenga kitu cha hovyo juu ya kitu ambacho tayari kimekosewa kwenye kujenga. Ndugu zangu, watu wa Rorya, tunataka kujenga siasa za matumaini. Kwa nini tunatakiwa tupiganie siasa mpaka tone la mwisho tubadilishe nchi hii? CCM wameshindwa. CCM wameshindwa. Nasema uongo? Miaka 65 wameshindwa. Fikiria hivi, Rorya hii ziwa liko hapa, ardhi ipo. Leo sisi tunaagiza mpunga, mchele kutoka Pakistan, mchele wa basmati kutoka Pakistan. Basmati. Mwaka jana tumeagiza mchele wa bilioni 530. Tunaagiza mafuta ya kula, 75% ya mafuta ya kula yanayotumika Tanzania yanaagizwa kutoka nje ya nchi. Tunaagiza, mwenzenu amesema toothpick. Hebu fikirie, vijana wa Rorya, mna ardhi hapa, maji yako hapa. Serikali yenye akili ingewatolea maji ziwani, Ikawapa mashamba, ikawapa trekta, ikawapa mbegu bora, ikawapa mitaji. Nyie mngekuwa mnalima mpunga hapa. Mpunga ni siku 90. Siku ngapi? 90 umevuna. Siku 90, miezi mitatu mpunga unavuna. Mpunga unachohitaji ni maji. Maji yako ziwani hapo. Unavuta maji, unaletea vijana wako, wanatengeneza mashamba, wanalima, wanajaza maji, wanakausha, wanavuna, wanapanda tena. Kwa mwaka mngepanda mara 4. Leo hizo hela zinazotolewa ndani ya nchi zinakwenda kuagiza mpunga nje. Zisingeenda nje, zingekuja kwenye mfuko wa kijana wa Rorya hapa. Kwa hiyo wewe ungepata hela Rorya hapo, umeuza mpunga wako, ungejenga nyumba, ungemwajiri huyu bwana fundi. Huyu bwana akipata hela ananunua mboga kwa huyu mama. Huyu mama akipata hela anamwagiza yule bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda anakunywa mafuta kwenye kituo chako cha mafuta. Wewe unamwajiri yule mlinzi. Yule mlinzi ananunua kitanda kwa yule bwana anayechonga vitanda. Yule bwana ananunua ubao kwa yule anayetengeneza ubao. Pesa inazunguka miongoni mwenu. Leo pesa inatoka hapa inakwenda kuagiza mpunga nje ya nchi, inakwenda kutengeneza ajira wakati watu wako hawana ajira. Hivi nyie mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Sisi Tanzania unahitaji eneo la hivi tu kuwa na ng'ombe wa maziwa na wewe ukawa unauza maziwa. Ukienda nchi kama Rwanda, Rwanda hapa tu, Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Mkoa wa Tabora una kilomita za mraba 35,000. Tabora ni kubwa kuliko nchi ya Rwanda. Mnaelewa hivyo? Israeli, wangapi mnaisikia Israeli? Israeli si mnaijua yule mbabe wa dunia, mara amepiga Lebanoni, amepiga Venezuela, amepiga nani, amepiga Irani. Si mnajua Benjamin Netanyahu? Mnajua saizi ya nchi yake? Square kilomita 23,000. Na ndio inaongoza kwa kuzalisha matunda mengi dunia nzima hii. Sasa hebu fikiria. Alafu mnaambiwa hakuna ajira. Sio kwamba hakuna kazi zinazoweza kuwafanya muwe matajiri. Tuna viongozi wajinga wasiokuwa na ubunifu, wanawaleteeni umaskini nyie, na wanakuja wanawaaminisheni kwamba kuna methali hizi za Kiswahili, aliyeko juu mngoje chini, mpaji Mungu, kwamba huyu Mungu tunayemjua, mchungaji yule aliyetuombea yuko hapa. Mchungaji, Mungu ana upendeleo? Yaani kwamba Mungu huyu huyu aseme Heche aendeshe gari nzuri, alale pazuri, alafu wewe ulale kwenye nyumba ya majani, usiwe hata na gari. Sasa Mungu angetaka tusiwe na mali, kwa nini alituweka kwenye nchi ambayo ina Tanzanite peke yake dunia hii? Kama Mungu alitaka tuwe maskini, kwa nini ametufanya tuwe nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani? Kwa nini Mungu ametupa makaa ya mawe, ametupa chuma, ametupa almasi, ametupa mbuga za wanyama? Kama Mungu alitaka tuwe maskini? Wanawaambieni, oh, maisha mazuri tutayapata mbinguni. Ah, hiyo mchungaji mimi nimeyakataa. Maisha mazuri tule kuanzia hapa duniani tukayamalizie mbinguni huko. Tunaelewana vizuri? Juzi mchungaji wangu, mimi ni Msabato, alihubiri vizuri sana. Akasema Wasabato tuna tabia ya kusema oh, vyote vitapita. Ni kweli vyote vitapita, nyumba zitapita, magari yatapita, lakini vipitie kwako. Vipitie na wewe siku vikipita useme hata mimi nililala kwenye nyumba nzuri na mimi niliendesha kagari. Uongo kweli? Tatizo la nchi hii ni uongozi unaofanya maamuzi ya kijinga, ndio unatufanya tuwe maskini. Tuko ziwani tunaagiza samaki metric tani 400,000 kila mwaka, zaidi ya bilioni 800. Vijana wa Rorya wanachohitaji wagawie ziwa, eneo lao la ziwa ni 73%, wape keji. Si mnafahamu keji?
Mnafahamu keji? Wape keji vijana wa Rorya, wape vifaranga, ruhusu mabenki yawakopeshe, waletee wanunuzi. Vijana wa Rorya wataweka keji ziwani, baada ya miezi 3 watavuna samaki, atakuwa tajiri, ataendesha gari. Wanakuambia aliyeko juu mgoje. Sisi hatutaki aliyeko juu mgoje chini. Tupeni nchi hii tuwabadilishie maisha. Tunaweza, tunaweza, tupeni nchi hii. Ndio maana nimekuja kusema lazima tupiganie siasa kwa nguvu zote. Inakuwaje sisi tunaagiza samaki kutoka nje ya nchi? Tunaagizaje samaki wakati ziwa liko hapa? Watu hawana kazi za kufanya. Ni nchi. Alafu fikiria nchi hii ilivyo ya ovyo. Unajua wewe ukipata hela, hata hawana akili hata namna ya kutafuta. Kazi yao ni kuhangaika na John Heche kwenye mikutano. Hawawazi hata kuhusu uchumi wa watu. Kwa sababu wewe kijana wa Rorya ukiwa na pesa utanunua gari. Gari itakunywa mafuta. Hayo mafuta yana kodi ya serikali, utakuwa umelipa kodi serikalini. Utanunua tairi, hiyo tairi na kodi ya serikali, utakuwa umelipa kodi serikalini. Utanunua bati, hilo bati lina kodi ya serikali, utakuwa umelipa kodi serikalini. Kwa hiyo wote tukiwa na uwezo wa kulipa kodi, hata wale vijana wanaomaliza shule hawawezi kuajiriwa leo. Leo makusanyo yao ni trilioni 3 kwa mwezi. Tukiwa na uwezo wa kukusanya kodi zaidi, tutalipa hata trilioni 10 kwa mwezi. Tukiwa na uwezo wa kulipa trilioni 10, tutaajiri walimu zaidi. Maana hiyo tutakuwa na watoto wenu waliomaliza shule wamekosa kazi za kwenda kuwa walimu, watapata kazi. Wale waliotumikishwa hata JKT wakajenga si magorofa wapi kule Dodoma, hawajawahi kuajiriwa, watapata kazi. Tutaajiri askari zaidi, tutaajiri wanajeshi zaidi. Watu walioko madarakani huku hakuna kitu huku. Tunaelewana vizuri? Huku ni nini? Kazi zao ni kuhangaika na Lissu na kuhangaika na Chadema. Huwezi kutatua tatizo kwa kukimbia tatizo. Tatizo unalifesi. Kwa tumekuja kwenu Rorya kuomba hayo malalamiko, hatuna barabara, hatuna maji, hatuna nini, hayataisha chini ya utawala huu. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Miaka 65 wameshindwa, kutatokea muujiza gani sasa wafanye? Hebu niambieni, wewe nenda ulale uniambie ni muujiza gani sasa utatokea CCM ibadilike? Hakuna huo muujiza. Muujiza ni kuwaondoa, tuweke watu wapya wenye fikra mpya. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Ndio maana tumekuja kwenu kuomba mtuunge mkono. Kiungeni chama chetu mkono, kichangieni. Nani miongoni mwenu akitoa shilingi 1000 kwa mwezi atashindwa kura kwa sababu amechangia Chadema shilingi 1000? 1000 kwa mwezi. Wala hatuhitaji milioni kutoka kwako. Mwalimu Nyerere alipokuwa anapigania uhuru wa nchi alichangiwa na Watanzania. Wakina mzee Kichinda wanajua. Na sisi tunahitaji nyie mtuchangie. Hakuna kusema tuko pamoja, tuko nyuma yako. Nyuma yangu mnafanya nini? Unga chama mkono, changia chama ili tufanye kazi hii. Kama mnataka kazi hii iendelee, lazima mchangie chama. Changa kwenye namba ya simu ya chama. Tunaelewana vizuri? Jipe commitment. Kama unavyoenda kanisani, ujipe commitment ya kuchangia Chadema ibadilishe maisha yako. Kwanza ukiwa na pesa, mchungaji, wananchi wakiwa na pesa ndio watachanga sadaka kubwa. Kwa cha kwanza ni uhuru wa hapa duniani na uchumi. Ukiwa na waumini wenye uchumi, ukitaka kujenga kanisa uhangaiki, hutafuti wanasiasa, hutafuti si nani, wafuasi wako tu watakaa pale, huyu ametoa milioni 2 3. Ukiwa na wananchi ambao wamechoka, mtu anakuja na shilingi 1000, utalazimika kwenda kuwatafuta wanasiasa. Tujenge kwanza siasa itakayotuletea uchumi, utakaotuletea maendeleo, utakaojenga kanisa na utakaojenga misikiti. Tunaelewana vizuri? Kwanza hata wale watu ambao Biblia inasema wale wenye Wenye nini? Wenye tamaa hawataingia mbinguni. Uongo kweli? Sasa umelala njaa, unaniona nakula kawali, unatamani, utaenda mbingu gani? Tujenge uchumi ili na wewe ule vizuri, sawa sawa, ili usitende vidhambi vingine vidogo vidogo hivi. Sisi tunamwambia Samia, Farao kwenye kitabu cha Kutoka 7 mpaka 12, ukisoma pale utaona jinsi ambavyo Farao alishupaza shingo, anaambiwa achia wana wa Israeli waende zao, akashupaza shingo. Na sisi tunamwambia acha kwenda njia isiyo sahihi. Wanaokushangilia ndio waliokushangilia kabla tarehe 29. Matokeo yake mmelitia taifa letu doa kubwa sana. Mwachie Lissu, tafuta mediator anayekubalika na pande zote, wajibisha walioua watu na waliotoa amri na walioshiriki. Lipa fidia kwa watu waliopoteza ndugu zao, waliopoteza familia zao, watoto walioachwa yatima, watu ambao wamebaki walemavu. Alafu tuanze upya. Andika katiba mpya, tuanze upya. Tuanze. Bila katiba mpya hii nchi inakwenda pabaya. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana ndugu zangu? Wangapi wanasema katiba mpya? Nyosha mkono, nyosha mkono. Asante. Polisi mmeona. Piga picha na kule uwapelekee, usipeleke upande mmoja kwamba nilikuwa nazungumza ya peke yangu. Piga na kule hivi. Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Wananchi wanataka katiba mpya, sawa sawa. Sisi tuko imara na mwenyekiti wetu yuko imara, hatutayumba, sawa sawa. Hatutafanya nini mpaka tutakapoleta mabadiliko ambayo nyie vijana mtakaa kwenye nchi inayotakiwa nyie mkae, sawa sawa. Peoples. Haya, andika namba ya simu ya chama ya kuchangia. Baadaye mtaleta tone tone moja moja. Andika namba ya simu ya chama. Andika namba ya simu, chukua simu. Wote mmeshachukua? Ah, kuna wamama wanatoa kwenye mkoba. Nyie vijana mbona mna moto sana nyie bana? Na hasira kali. Haya. Haya. Mmeshachukua simu wote? 0744 0744 44 69 69. Narudia tena 0744 44 69 69. Hiyo ni Voda. Kwa hiyo kama una mtandao wa Tigo au Airtel utatuma mitandao mingine, sawa sawa. Jina itakuletea Chadema HQ, maana yake Chadema makao makuu, sawa sawa. Ukiona imeandika Lazaro Kitoli usitume, au imeandika John Heche usitume, sawa sawa. Chadema HQ, tuma 1000, tuma 2000, tuma 3000 na Mungu atakubariki. Na tunataka tone tone, na ile nani iko wapi ile? Watu wana moto hapa wanataka walete tone tone hapa. Haya. Wale nani ya tone tone wako hapa. Kunja ngumi sasa, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, tuagane.